Ushawahi kutembea na Mhaya? Ushawahi kuwa na uhusiano na Mhaya? Yaani ukisikiaga kuna wale watu ambao uno halifanyi kazi, basi ni Wahaya. My friend, nishawahi kudate mbaba wa Kihaya. Mbaba dokta huyo Muhaya. Hivi unajua sifa, sijui ni sifa, sijui ni makusudi, sijui ni nini. Nakwambia yule baba alikuwa na uwezo, anakupigia simu. Halo, uko wapi? Unaambia niko nyumbani. Unafanya nini? Unaambia napika. Oh, unapikaje bwana, mtoto mzuri kama hutakiwi kupika. Hebu jiandae nakuja kukuchukua. Mtu unajiandaa papa papa anakuja, mnaenda hotelini. Anapendaga zile hoteli zenye bendi chini kwenda kunywa kwanza mlewe hivyo. Basi mkishaenda mkifika hapo labda utaagiza chakula utakula, afu ana tabia akishafika anakunywa pombe haraka haraka, nakwambia zikishaanza kumwingia kichwa utasikia sasa anaropoka mbele za watu huku unakula na ndio chakula chako utasikia. Yaani angalia msichana mzuri kama wewe, badala upike nyumbani unakuja kula hotelini. Hivi una akili kweli wewe? Atakaye kuoa nani? Mai, wewe si uliniambia nisipike, unakuja kunichukua sasa hivi unasimanga na chakula. Basi bwana, ila nilichokuwa nampendea yule baba, mkishafika tu yani akishakuja kukuchukua kabla mjaingia hotelini, sijui baba kufanya nini, anakupa hela kabisa, 50,000 laki, kwa sababu anajijua yule baba ana sifa jamani. Mnatoka nakwambia labda amekuta sehemu unakunywa Serengeti Lite na mmekunywa Serengeti Lite haina shida. Mnaenda sehemu sasa zile sehemu za kishua. Si unataka uendelee zako kunywa Serengeti Lite maana wengine vingine hatuvitaki. Unaagiza zako Serengeti Lite, anaanza kukufokea mbele za watu kwa nguvu mpaka kila mtu anasikia. Hivi wewe msichana gani wewe? Hauna klasi kabisa. Unaniaibisha. Yaani mimi mtu mwenye hela zangu, badala unywe vitu vya bei, unywe Savana, unywe sijui kitu gani, unakunywa Serengeti Lite. Mbona unakuwa cheap kabisa wewe? Hebu mhudumu, hebu mfundishe huyu dada jinsi ya kuwa. Jamani, mbele za watu. Mimi nilikuwa nakasirika naondoka. Akawa yeye ni mshabiki wa Yanga. Siku moja nakwambia Yanga imefungwa, mimi mshabiki wa Simba. Kidogo nakwambia nikawa nimetabasamu, sijashangilia, nimetabasamu mai, nilifokea yule baba mpaka anataka kuni. Una akili wewe? Kwanza mwanamke gani wewe? Badala ukae nyumbani upike, badala sijui ukae wapi, unanilazimisha kuja na mimi, unalazimisha kutoka na mimi. Sasa hivi unashabikia mpira, wewe mwanamke gani hufai kuolewa? My friend, wewe unaniambia nisipike, wewe unaniambia sijui nisifanye nini, unakuja kuniaibisha mbele za watu. Mimi nikasema hey baba, mimi basi haya, mimi na bibaga zangu kipochi, huyo anaondoka. My friend, sijui ni sifa, sijui makusudi wa haya. Nawasalimia kwa jina la Bwana jamani. Kama ni sifa, kama ni makusudi, kuropoka mbele za ni sifa au ni kitu gani nakwambia jamani, msichana mzuri kama mimi, uzuri na mauno nakwambia maana nakata mauno mimi kwa mauno ndugu yenu si mnanijua, nakwambia kata uno, kata uno, kata uno, hamna yule baba hasikii, haambiliki. Hakuna cha uno linalofanya kazi, hakuna kinachofanya kazi kwa yule baba jamani. Yule baba ni sifa, ni sifa, ni jeuri. Anapotaka kila mtu aone ana pesa, anapotaka aone kila mtu anajiweza, alafu wewe sasa uonekane kajamba nani kwamba wewe ndio unamvuruga, kwamba anakufanyia tu huruma kuwa na wewe, kukuzalilisha mbele za watu. Jamani wa haya, nawasalimia.